Dr. Cheni, MC rasmi, MC aliyepewa jukumu la kusherehesha harusi ya Nandy pamoja na Billnass. Kwanza, kwa nafasi hiyo umeipokea kwa namna gani ikizingatiwa hawa ni watu maarufu Tanzania?
Mimi nimeipokea kawaida kwa sababu nastahili. Yes, ukizungumzia wakongwe, ma MC wakongwe, ma MC ambao wanafanya vizuri, nimo kwenye listi. Kama familia, vikao vilikaa, wakapitisha ma MC, wakaletwa majina ma MC zaidi ya 15, alafu ukaibuka kwamba wewe ndio ambaye MC ambao unafaa. Ina maana kuna vitu vingi wamevizingatia. Kuna vitu vingi wamevizingatia, wamejua kabisa kwamba mtu tunaenda kumweka ndo mtu sahihi. Kwa hiyo niko kwa watu sahihi na wamemleta mtu sahihi. Kwa hiyo hamna shida. Yes.
Nimependa mchakato, umeeleza kwamba ulihusisha zaidi ya washereheshaji 15, lakini aliyebaki kuwa ni namba moja atakayechukua jukumu hili ni MC Cheni, Dr. Cheni. Kwa hiyo wewe inakupa tafsiri nyingine kwamba unaweza kuwa bora kuliko wengine?
Kwa tafsiri ya familia. Kwa tafsiri ya familia, unajua mimi siwezi kujijaji uwezo wangu, siwezi kujijaji kinachokifanya, lakini wao kama wao vigezo wanavyokuwa wanavihitaji mtu aweze kusimama katika hii sherehe, wakaona mimi ndo nastahili kuwepo. Kwa hiyo siwezi kusema bora zaidi ya wengine, lakini naweza kusema kwamba wao wameniona mimi, wamenipa nafasi hiyo, wamenipa heshima hiyo. Kwa hiyo nishukuru familia ya Limo, nimshukuru sana bwana harusi Nenga, nimshukuru pia Nandy kwa sababu mchakato huu ulikuwa sehemu zote mbili, yani ulikuwa unapigwa pande zote mbili, nani atakwenda huku, nani atakwenda huku. Kwa hiyo tukaonekana kwamba mimi nafaa kuwa huku. Nashukuru pia kwamba wameamini na uwezo ambao na uwezo wa kufanya hiyo kazi.
Yes. Tunaamini pia unaweza kufanya hivyo kwa sababu hii ni miongoni mwa shughuli ambazo unaziweza vizuri sana. Hongera kwenye hilo, lakini pia tunatamani kufahamu kwamba kuifanya hii kazi kwenye historia ya kazi zako, kwenye CV ya kazi zako, unaweka katika kipengele kipi kwa maana ya ukubwa na thamani kwa ujumla, kwa maana ya kwamba wewe pia kuna namna itakuwa inakuongezea kitu.
Mimi naichukulia tu kwamba, labda nirudie tena, nachukulia kwamba nastahili kuwepo hapa. Sijui umenielewa? Na sio hii yoyote kubwa, nastahili mimi kuwepo kwa sababu uwezo wangu kila mmoja anaujua wa kufanya hizi kazi. Umeona? Kwa mimi nachukulia kwamba nilikuwa nastahili. Kwa hata nisinge kuwepo hapa ningeshangaa sana. Yes. Yaani nisinge kuwepo kwenye hii shughuli ningeshangaa pia, nikasema, he, kwa nini? Ningejiuliza mara mbili mbili, lakini mimi nastahili kuwepo mahali hapa. Yes.
Hivi uliwahi kupata kazi kama hii, kwa maana kwamba bi harusi ni mjamzito kama ambavyo hii ilivyo sasa hivi?
Zipo nyingi tu sherehe hizo nyingi na tunafanya bila wasiwasi. Mimi nishafanya sherehe bi harusi anatoka ukumbini anaenda kujifungua. Kwa hiyo hizo vitu vinatokea. Yes.
Sawa. Kwa namna ambavyo iko inaonekana kuwa ni tukio la kitaifa, lakini pia aliyepewa tunamhesabu kama mshereheshaji wa kitaifa pia, mwenye hadhi hiyo ya kitaifa. Twende kwenye kile ambacho ulianza kujipanga kwamba nataka kuifanya katika ubora ambao hii iniongezee heshima, lakini pia nikienda katika nchi ya mipaka wajue kwamba Tanzania kuna mshereheshaji ambaye ana uwezo mzuri na amefanya kazi hii kwa uweledi kabisa.
Kujipanga hatunaga, kwa mfano kama mimi sinaga mambo ya kujipanga kabla. Yaani mimi nafanya sherehe kutokana na namna ambavyo nature ya sherehe. Napofika kwa mfano kama hapo kwenye stage, naposhika mic, naangalia namna ambavyo watu waliokuwepo pale, nasoma audience yangu. Mimi haijalishi kwamba sherehe hii wakina nani wapo. Mimi nachoangalia audience yangu inataka nini. Kwa mimi ninachofanya nasoma watu wangu wanataka nini. Kwa mimi nitakwenda kutokana na jinsi watu wanavyotaka. Yes, aina ya sherehe naoikuta nitaenda nayo vile. Yeah.
Sawa. Changamoto ilikuja kwamba sherehe hii itahusisha zaidi watu maarufu. Hawa ni wengi, achilia wale ambao ndo wanaoana, lakini pia wale ambao watashiriki kama wageni waalikwa ni watu maarufu pia, ukiwemo pia wewe.
Watu maarufu ni binadamu kama binadamu wengine, si ndio? Basi kila kitu kitaenda vizuri. Tutaenda kwa umaarufu wao. Tutakwenda, kikubwa sisi tunachotaka kufanya, tufanye sherehe bila kujali aliyekuwepo pale ni mtu maarufu, alikuwepo aone sherehe zinafanywaje. Yaani unajua unaweza ukaenda kwenye sherehe kwa kuta namna ambavyo inavyofanywa. Kwa hiyo wataangalia Sisi hatuangalii umaarufu, sisi tunachoangalia performance mimi ya kwangu, sababu show mimi naweza nikasema ni ya kwangu. Watu maarufu wamekuja kama wageni waalikwa. Show hii pale ni ya kwangu, mimi naenda kusimama mimi pale, naenda kuongoza. Nikikwambia usimame utasimama, nikikwambia ukae utakaa. Haijalishi kwamba ni maarufu au sio maarufu. Kwa hiyo namna ambavyo ninavyokwenda ni kwenda kuifanya kazi. Mimi nachotakiwa kufanya kazi nzuri kama wao walivyoweza kuniamini kwamba bwana, hii sherehe yetu lazima tumweke cheni, basi na sitawaangusha.
La mwisho ambalo tungependa kusikia kutoka kwako, hawa ni watu kwa maana ya kwenye tasnia wamo muda mrefu, na wewe pia uko muda mrefu kwa maana ya upande mwingine, tukiachilia mbali kwa wewe ni mshereheshaji. Zungumza na vijana hawa ambao wameamua kuachana na mambo ambayo sio rasmi sana, wamerasimisha, wamehalalisha swala hili la maisha ya mahusiano katika ngazi ya ndoa. Zungumza nao kwa maana ya kwamba wewe ni mtu ambaye pia ni miongoni mwa watu maarufu na wasanii Tanzania.
Mpaka hatua waliofikia kwenda kanisani, sina cha kuzungumza nao. Wamefanya maamuzi makubwa mazuri, ni kwamba wamejipanga. Hakuna mtu anayekurupuka kuoa wala kuolewa, na maana wamejipanga, wanajua wanachoenda kukifanya. Sina cha kuzungumza nao. Umeelewa? Wamelelewa vizuri na familia zao. Umeelewa? Yaani ukishalelewa vizuri na familia yako, huko mbele kuna nyoka tu. Kwa hiyo mimi sina cha kuwaambia chochote zaidi ni kwamba nawatakia kila laheri. Wameingia huku tunawakaribisha hivyo.
Wewe pia huko una muda kidogo.
Yes, yes, yes.
Miaka mingapi sasa?
Kama 14 hivi.
Hongera sana.
Asante bro.
Baraka ifanye kazi.
Asante bro.
Kwenda kuongezea kitu.
Mimi naichukulia tu kwamba, labda nirudie tena, nachukulia kwamba nastahili kuwepo hapa. Sijui umenielewa? Na sio hii yoyote kubwa, nastahili mimi kuwepo kwa sababu uwezo wangu kila mmoja anaujua wa kufanya hizi kazi. Umeona? Kwa mimi nachukulia kwamba nilikuwa nastahili. Kwa hata nisinge kuwepo hapa ningeshangaa sana. Yes. Yaani nisinge kuwepo kwenye hii shule ningeshangaa pia, nikasema he, kwa nini? Ningejiuliza mara mbili mbili, lakini mimi nastahili kuwepo mahali hapa. Yes.
Hivi uliwahi kupata kazi kama hii kwa maana kwamba bi harusi ni mjamzito kama ambavyo hii ilivyo sasa hivi?
Zipo nyingi tu sherehe hizo nyingi na tunafanya bila wasiwasi. Mimi nishafanya sherehe bi harusi anatoka ukumbini anaenda kujifungua. Kwa hiyo hizo vitu vinatokea. Yes.
Sawa. Kwa namna ambavyo iko inaonekana kuwa ni tukio la kitaifa, lakini pia aliyepewa tunamhesabu kama mshereheshaji wa kitaifa pia mwenye hadhi hiyo ya kitaifa. Twende kwenye kile ambacho ulianza kujipanga kwamba nataka kuifanya katika ubora ambao hii iniongezee heshima, lakini pia nikienda katika nje ya mipaka wajue kwamba Tanzania kuna mshereheshaji ambaye ana uwezo mzuri na amefanya kazi hii kwa uweledi kabisa.
Kujipanga hatunaga, kwa mfano kama mimi sinaga mambo ya kujipanga kabla. Yaani mimi nafanya sherehe kutokana na namna ambavyo nature ya sherehe. Napofika kwa mfano kama hapo kwenye stage, naposhika mic, naangalia namna ambavyo watu waliokuwepo pale, nasoma audience yangu. Mimi haijalishi kwamba sherehe hii wakina nani wapo. Mimi nachoangalia audience yangu inataka nini. Kwa mimi ninachofanya nasoma watu wangu wanataka nini. Kwa mimi nitakwenda kutokana na jinsi watu wanavyotaka. Yes, aina ya sherehe.